Mswahili.
Mswahili ni kukaribisha Uswahilini kupitia luninga yako. Karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Mswahili, tuyatazame maisha yetu ya Uswahilini. Walishanena kuwa panga hata liwe kali vipi haliwezi kukata kiu, lakini kupitia Wasafi TV tunakata kiu yako ya burudani kwa kukupatia kile unachokitaka. Haya mengi mazuri yalifanyika na leo hii nayaleta kwako moja kwa moja kwenye luninga yako kupitia kipindi chako pendwa Mswahili. Tunaamini katika watu na tunaishi katika watu.
Sisi Waswahili na Uswahili wetu, raha zetu ni zile zile, tamu zetu ni zile zile. Hii ni moja tu, wala hamna nyingine. Wewe uogopi? Lakini kwa raha zetu kabisa tupo pande zipi? Shughuli ni ya nani? Nataka nikujulishe hapa. Huyu sio shida zetu, tushavuka huko. Naomba nikukaribishie mdada mmoja tu mwenye sura yake, mwenye utajiri wake, mjue kwa majina yake, atakujulisha mwenyewe. Karibu mtazamaji, anataka kujua vizuri.
Naitwa Sabrina White, natokea Ilala. Naitwa Sabrina White, natokea Ilala, mtaa Don Sweet.
Mtazamaji anataka kutambua vizuri, shughuli yako pambe ni ya nini? Shughuli yako pambe inatokea wapi, inaenda wapi? Shughuli yako pambe umeiandaa labda kwa sababu gani na watu gani? Hebu mjuze kwanza.
Shughuli yangu hii pambe, tuna tarumbeta kwanza. Hapa tunafagia uwanja ndani ya mtaa Don Sweet. Kuna matarumbeta na kuna kalala za kila aina. Toloka uje Ilala kumenoga.
Unaambiwa toroka uje Ilala kumenoga. Hii ni Ilala kama ulivyosikia. Tupo na tajiri wanamwita Sabrina. Shughuli pambe na pambe yenyewe ndiyo hii. Tunaanzia hapa. Tunataka ujue raha ya shughuli pambe, raha ya Mswahili kutamba babu. Nataka nikupeleke kwa raha zako ukajue shughuli ni ya nini. Ameshakwambia ina tarumbeta. Ashakwambia ina MC Sudi. Sasa hapo unasubiri nini? Sio shida zetu, huko tushavuka. Lakini mtazamaji anataka kujua vile vile kwa raha zile zile bila kunoga. Hebu tuambie, shughuli yako ina sale?
Shughuli yangu kwa muda huu wa kufagia uwanja kuna vijola, lakini kuna kamati wanasali yao, alafu baadaye kuna kuvaa kupendeza. Kwa hiyo sisi wanakamati tuna sare zetu mbili, tuna vijola, baadaye tutachenji, tutavaa sare yetu ya kamati. Wamama wa Ilala, tolekeni mje muone wamama wa Ilala wanavyojiweza. Watu wenye hela zao mjini, hawana shida, hawana mbambamba. Wewe uogopi, wewe uelewi. Halo.
Sogea uone. We ufanye shughuli, sio uwezi shughuli. Una watu. Watu wana watu wao. Wanakwambia wana vazi kijora cha kufagia uwanja. Wanalo vazi lingine la kutambia. Huna watu. Jisogeze kwenye watu, utatujua shughuli pambe maana yake nini. Basi moja kwa moja sisi tunataka tuone hiyo pambe ya shughuli yako Sabrina. Tunataka tuione pambe ya shughuli yako. Hebu tuambie kwanza, watu mlioalika labda kuna kadi maalum au kuna nini kinachoendelea? Labda kadi au watu wanaingia tu, mradi wanaingia?
Shughuli yetu sisi kuna kadi maalumu. Kama una kadi ujue hujaalikwa na wala hatutaki fujo. Shughuli yetu ya watu wenye hela, watu wenye hela zao mjini. Ukijijua wewe una hela usikaribie pale boma. Kaa pembeni usikilize mdundo.
Kama una hela Kaa pembeni usikilize mdundo. Cheza nyuma ya spika. Wanacheza watu wenye hela zao. Huna hela mjini, unasubiri nini? Pambana. Kuna vitu vingi vya kufanya. Uza madafu, uza vitumbua, uza mikate, uza miogo, utakuwa tajiri. Unasubiri utajiri ukujie miguuni, ukutane na matajiri kama kina Sabrina. Sisi sio shida zetu, tushavuka huko.
Mswahili.
Kuanzia leo hakuna chizi shughuli, nipate nikufate ndio habari ya mjini. Kuanzia leo hakuna chizi shughuli, nipate nikufate ndio habari ya mjini.
Shughuli pambe za kitaa kama tulivyosema huwa ni pambe tu na radha zake kama unavyosikia ni midundo ya ngoma tofauti. Hii ndio radha ya shughuli pambe. Wako wapi? Sio shida zetu, sio kwa tushavuka. Sikiliza namna hiyo, watoto wa mjini. Namna hiyo tuende namna hii. Hilo ndio tarumbeta babu. Hey, hatari na nusu. Naomba wala moja kwa moja tuende tukajue wapigaji wetu wanaitwa kina nani. Sio shida zetu. Mdogo mdogo. Mimi naomba kwanza tuongee kama unavyojua radha ya shughuli siku zote kuwa na watu wenye ngoma zao. Hii inaitwa nini na umaarufu wake umetokea wapi? Katika shughuli pambe utapata kujua. Hii ni Wasafi TV, sio shida zetu, tushavuka huko. Moja kwa moja mtu anataka kutambua majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shabani au naita Shebe Vinganga.
Shebe
Vinganga.
Vinganga ni vinini?
Vingezi ni hizi ngoma hizi hapa.
Hivi vingoma vinaitwa?
Vingezi.
Hii ndio raha yetu, shughuli pambe. Hivi vinaitwa vingezi. Ulikuwa unajua hilo? Utalijua wapi? Wanamwita Shebi Vinganga. Unataka kujua ladha ya vinganga? Hebu kidogo kwanza, Shebi, tupe ladha ya vinganga. Kidogo tu tuisikie. Tunaisikia ladha ya vinganga. Shebi Vinganga. Asante, asante, asante. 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 Hivi ndio vinganga. Raza ya tarumbeta ipo ndani ya vinganga. Niambie nawe, unataka kutambulika kwa majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Ochu mtu hatari mzee wa mibaruzo, kutokea pande za Chanika hapo.
Ochu mtu hatari mzee
wa mibaruzo.
Sio shida zetu, tushavuka huko. Mibaruzo ya aina gani?
Mibaruzo ya tarumbeta, kuhusu mivanga mivanga, migoma goma chini ya kizalamu zalamu, yote tunabaruza. Yaani ukisikia full shangwe basi yani tukivamia sehemu ni shangwe kweli kweli. Hatunaga dogo.
Raza yako kubwa wewe kwenye hii mpaka iwe tamu kama vile chocolate ni kitu gani?
Ni ngoma kubwa hii hapa.
Ngoma kubwa. Hebu tupe raza yenyewe tuisikie yenyewe tu kwanza. Yenyewe. Hii ndio shughuli pambe. Tamu ndio hii. Twende ukasikie ladha ya ngoma kubwa. Asante. Asante, asante. Inaitwa lazima nyoka atoke pangoni. Anataka atatoka, hataki
atatoka tu.
We, tupo Swahilini kwa raha zinaendelea. Majina yako kamili watu wanataka kukutambua.
Bana, kwa jina kamili la kuzaliwa la wazazi wangu naitwa Mohamed Ramazani, lakini jina la kiusanii naitwa Mu Mikono Mia.
Unaitwa?
Mu Mikono Mia.
Siona nimeshangaa. Anaitwa Mu Mikono Mia. Wewe una mikono miwili tu, mwenzio ana mikono mia. Kwa nini Mu Mikono Mia?
Kwa sababu huwaga nikiendaga sana shughulini, jinsi ninavyopiga ngoma, watu jinsi wanavyosikia ngoma wanajiuliza huyu mtu anapiga ngoma na mikono mingapi? Kwa hiyo akanibatiza jina, wewe itakuwa una mikono mia, kwa sababu haiwezekani unapiga hiki, unapiga hiki, unapiga hiki, kwa sababu katika bendi hapa unavyoona hivi vifaa vyote mimi napiga, lakini pia ni muimbaji. Lakini katika swala la kupiga watu wakaniambia kwamba hivi vitu unavyopiga unatuchanganya, wewe una mikono miwili itakuwa jini wewe, na kuanzia leo utaitwa mikono mia. Basi ndo limeenda mpaka leo.
Anaitwa mikono mia, anapiga vyombo vyote hivi hapa, lakini kwa sababu amesema vyote anaviweza, mimi nataka hiyo kwenye kuimba. Hebu tuimbie kidogo.
Unataka nikuimbie vipi? Juu chini?
Tuimbie kidogo. Tuimbie yani mwanzo mwisho tupate radha.
Sawa. Nikifikiria dunia nabaki najijutia mie, nami nawahi kukufuru Mungu mama, kwa nini nimezaliwa Dar es Salaam? Lakini sawa, maana Mola ndo alivyotupangia, na jambo akipanga Mola vigumu kulipa. Kinachoniuma lo, nikimtizama mwanangu Pili anavyonitegemea, Wanajiulizaga sana ni kitu gani nitampatia mwenzenu, au nitapofariki mwanangu ulisi gani nitamuachia jamani. Najua atapata tabu sana hapa katika dunia jamani, oh, liwalo na liwe.
Hehe. Wewe una ulisi gani unataka kumwachia mwanao? Anaumia mikono mia kwa ajili ya mwanawe. Mwanao nani?
Kwa ajili ya mwanangu anaitwa Mahrezi.
Anaitwa Mahrezi. Hii ndio tarumbeta. Hawa ndio watu wake, wapo vizuri kabisa. Hatujamaliza. Naomba tukamtambue na mwingine. Hebu tukutambue vizuri na wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yasini Saidi au aka wanamuita Kinega Tasa Listi.
AKA
Kinega Listi.
Tasa Tasa Listi. Tasa ni nini?
Haya mabati ninayopiga mimi.
Basi sisi tulikuwa tunajua tasa ni mtu asiyezaa. Kumbe ni haya mabati. Hebu tupe radha. Tupe radha. Tupe radha. Asante. Lazima ujisikie raha tupo. Hii ndio tasa unaitoa kwako mwenyewe. Umaarufu umejifunza wapi?
Kukaa chini tu kujifundisha.
Vijana, kazi zipo, jitume tu, fikiria nini unafanya. Angalia namna hii, kijana hayumbi. Moja kwa moja tena tukamtambue naye mwingine. Imekamilika hii. Hebu tuambie majina yako kamili.
Kwa jina mimi naitwa Saidi Mohamed.
Nani?
Saidi Mohamed.
Saidi Mohamed. Saidi Mohamed, labda wewe unashughulika labda na kitu gani katika hii tarumbeta?
Mimi napiga drum.
Eh?
Drum list.
Inaitwa drum list. Radha yake?
Hii ndio muziki kila kitu. Ukikosa hii basi ujue hamna chochote. Inaitwa drum list.
Kukosa hii? Hatutaki maneno mengi. Tunataka radha. Drum list.
Mswahili.
Tunataka tumpate kiongozi moja kwa moja, tujue kiongozi wetu wa hili bendi, tujue jina kamili mloliunganisha kwa pamoja. Karibu kiongozi.
Asante sana. Bana, kwa majina tunaitwa Full Shangwe Tarumbeta, brand kubwa au vijana kutoka Vingunguti. Tunaposema Full Shangwe tunamaanisha kwamba kokote tunapoingia basi shangwe huwa zinahusika sehemu husika. Yaani panapo full shangwe basi shangwe zinakuwa sehemu hiyo husika. Na tumeitwa Full Shangwe au tunajiita Full Shangwe sio kwa kubahatisha. Tunajiita hivi tunamaanisha kwa sababu hatujawahi kuharibu. Na kokote tunapotimba sisi, ukisikia Full Shangwe hapo sehemu fulani basi ujue sehemu shangwe zipo. Tunamshukuru Mungu kwamba hatujisifii sana wala hatuna maneno mengi, bali kazi yenyewe inaongea. Naamini watu wenyewe wamejionea na watazidi sana kujionea.
Sasa naomba niulize kitu kimoja, maana nimeona vijana mpo kama sita, labda ilikuwaje mpaka mkajikuta mmejiunga mkawa kitu kimoja?
Mwanzo kabisa unajua si wote ni watoto wa mtaani, mtaa mmoja Vingunguti. Tulikuwa tunajuana, mwingine alikuwa anacheza sarakasi, mwingine anacheza mpira, au mwingine anapiga madufu. Kwa katika makuzi ya kukua, baada ya kumaliza shule kila mtu sasa tupo mtaani, tukaona
Subiri kwanza, anapiga madufu. Madufu si ngoma za Kiislamu?
chuoni kabisa.
Alikuwa anapiga madufu ni nani?
Kakaangu hapa Asmani pamoja na Saidi tunajuana kutokea madrasa.
Madrasa.
Tulianzia madrasa katika kupiga piga madufu. Baadaye sasa baada ya kuwa wakubwa unajua majukumu sasa. Bana, kuna kitu fulani kwa ajili gani tusianzishe ili unajua sisi tumetoka sana mtaani. Tusiwe watoto wa mitaani kama wengine. Tunaweza tukajiajiri, sisi ni vijana. Kuna kitu fulani kinaitwa tarumbeta. Mbona tarumbeta inapendwa? Kwa ajili gani tusifuatishe watu ambao wanajua kupiga Au watu ambao wanaweza kufanya hichi kitu. Tukawafuata wakatufundisha na sisi tukapata riziki kupitia tarumbeta. Hapo ndipo tukaanza kujuana na marehemu blaza yetu Abdalla Fundi Kiroboto.
Ndio.
Tulikutana naye tu mtaani, alikuwa anapiga, tukamwambia blaza, sisi tunapenda vitu kama hivi tunavyofanya, tukawa tunaomba utushike mkono na sisi pia tujiweze kujua. Akatuambia kitu kimoja, ukitaka kujua fuatilia kitu ambacho unakipenda. Kama kweli unataka kujua, fuatilia kitu ambacho unakipenda. Kweli tukaanza kufuatilia watu wanapiga vipi matarumbeta, tukawa tunakaa hivi maskani, oya bwana hapa inapigwa hivi. Wakati huo tupige ngoma kama hizi, tunachukua ndoo zile au beseni nyumbani, beseni unajua mabeseni yanakaa kama ngoma ile kubwa. Tunaweka ile tunapiga.
Labda najua, lakini labda changamoto gani sasa mnazopitia kwa wakati huu ambao labda mshakuwa tayari mmejiunga na mnapitia mambo mengi? Kuna changamoto gani ambayo unasema hii changamoto mimi hii changamoto inanikwaza ni ipi?
Changamoto ni ile ambayo umefika shughulini, kuna risiti, mkataba wa shughuli. Mnaandikishana vizuri, shughuli inaanza saa 1 mpaka mwisho saa 6 au saa 7. Lakini unakuta shughuli inakwenda mpaka saa 10. Wakati huo kesho tena unatakiwa katika shughuli nyingine saa 4. Unajua Full Shangwe watu wote washajua kama Full Shangwe ndio bendi ambayo ukiita katika shughuli yako shughuli inakuwa pambe. Ina maana kila mtu sasa hivi anaipenda. Sasa shughuli ukishasema inaisha saa 7, alafu ukanipeleka mpaka saa 10 au saa 11, ina maana kesho mimi nitachelewa katika shughuli ya pili. Hiyo ndio changamoto ambayo tunakumbana nayo sana sisi Full Shangwe, lakini tunajitahidi kwenda nayo sawa, mradi tusiwauze wateja wetu, kwa sababu tukiwauza wao sisi riski tutakosa.
Pamoja na changamoto hiyo, lakini kuna habari wapiga matarumbeta bwana wanaitwa moto wa mambo fulani hivi. Si unajua? Kwa sababu yale mambo unajua mtaani tunajua sisi watu wa mitaani na shughuli zetu. Hebu tuambieni kweli kabisa. Kwani umeoa?
Hapana.
Niambie, mpaka sasa unamiliki dada za wangapi?
Hapana, unajua ndo kwanza nina miaka 21. Mambo hayo bado kidogo, lakini changamoto hizo za katika mashughuli kama haya kukutana na changamoto hizo zipo, watu wakubwa ambao wametuzidi umri, lakini end of the day tunaangalia nini ambacho tunakitaka.
Watu wakubwa waliozidi umri labda nao wanafanyeje? Wanakuja kuambia ni
Kazi mishangazi.
Ni nini?
Mishangazi. Bwana unapiga ngoma vizuri kijana, fanya hivi fanya hivi, mambo ya vizuri, lakini mwisho wa siku sisi tunafanya hivi sio kwa ajili ya starehe, tunafanya hivi kwa ajili ya maisha. Kesho na sisi pia tupate kupata vitu vizuri kupitia tarumbeta. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunajua jinsi gani ya kuwaepuka. Tunaepuka kila aina, lakini unajua hata kuna vitu vingine navyo kama mtoto wa kiume vikikuzidi sana utajua mwenyewe unafanya nini, lakini end of the day tuwe katika malengo yetu ambayo tumejiwekea Full Shangwe.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto hizo zipo katika mambo haya, yapo sana sana tu, lakini tunajitahidi kwenda nayo sawa. Unajua
Sasa ile kuna muda labda mnapiga, kuna mtu anakuja kukuchezea hadi mbele yako ameinama. Ile wewe unajisikiaje na unachukuliaje? Maana kuna mtu kabisa anakuja saa nyingine anainama mpaka mwenyewe unasema kweli shughuli ndio hii. Pale wewe kama wewe unatamani labda hatua gani ishukuriwe, labda kusema ukweli ile kihisia hisia?
Kutoka moyoni kabisa niseme wazi, mimi pale huwa ndo damu inachangamka sasa, nizidi kuvuruga ile ngoma. Lakini wasisi chochote kwa sababu mazoea, unajua kama unashika maiki hapo kila siku unashikia watu maiki, ushazoea. Mimi mwenyewe nishazoea, kwa hiyo nachukulia kitu cha kawaida. Mwanzoni wakati naanza shida ilikuwepo kusema kweli, lakini sasa hivi tumeshazoea, kwa hiyo tunachukulia kitu cha kawaida. Motisha ndo unazidi, yani tukishaona kama vile yani unazidi kushangaa mkono na shughuli, mbona ina ni shughuli pambe, shughuli ina mambo yetu.
Ndio.
Kwa hiyo yani ngoma inapigwa mpaka mtu mwenyewe anasema hawa watoto kweli wamevurugwa, ndio maana ikaitwa Full Shangwe.
Pambe.
Lakini katika mambo ya kihisia zaidi mazoea tu, kama fundi gereji tu ambavyo kila siku ashazoea kuchezea spana au basi na kama sisi.
Mswahili. Ama hakika hupaswi kudharau miguu ya kuku, kwani ndiyo inayobeba mboga. Na sasa tunatamani kupitia Mswahili kuyafikia, kuyajua na kuyafahamu maisha ya uswahilini kwako. Unaweza kuwasiliana na producer wa Mswahili kama una shughuli yako ambayo unahitaji Waswahili wenzako tuwepo. Je, una shughuli ya kibeseni, unatoa mwali ama kutunza? Au unataka tu Waswahili wenzako wafahamu maisha ya mtaani kwako huko uliko? Wasiliana na producer wa Mswahili kupitia namba 0658996473.
Utakapokuja ndo tutakapokupokea. Utakapotaka na sisi tunataka. Tuko live leo na Wasafi
Utakapokuja ndio unapopokelewa, unavyotaka naye ndio anapotaka. Kuna kope fagia uwanja. Kope yako inaitwaje?
Hii kibanda cha Tigo.
Kope yako inaitwaje?
Kibanda cha Tigo.
Mswahili.